Mtazamaji, niseme karibu na asante kwako, maana wewe ni mwaminifu kuliko hata mimi mwenyewe. Hii ni sauti kutoka TKTV Baraka, bendera yenye amani na upendo kwa watazamaji wake. Tunapatikana mashariki mwa nchi ya DRC, tuko mkoani Kivu ya Kusini, tarafani Fizi ni mjini Baraka. Jina langu niite Dinamike Malembe, na nyuma ya kamera ambaye anasababisha sauti yangu kusikika popote pale ulipo, mwite Pepewe Wilonja. Kama unavyoona mbele ya kamera zetu, mpendwa mtazamaji wa TKTV, shirika la kijamii kwa ajili ya kuzuia mimba kwenye masomo ni hapa tarafani Fizi, Approche communautaire pour la prévention des grossesses dans les écoles de Fizi au zéro grossesse à l'école, tena inaitwa shirika la REFEADES. Umoja huo wa kijamii uliandaa mchezo wa kandanda au machi ndani ya uwanja wa mpira Lumumba ni hapa mjini Baraka. Mchezo huo uliokutanisha wasichana mabinti wa klabu Masans na Union des Filles. Yote hayo ni baada ya semina iliyoendeshwa hapa mjini Baraka kwa ajili ya mwanamke. Mafunzo hayo ilikuwa kwa ajili ya kuhamasisha wasichana mabinti wadogo kujikinga na mimba za utotoni au mimba za shuleni. Katika hali hii, mpendwa mtazamaji, wanapenda kuonesha kwamba mwanamke pia ni mtu kati ya watu na kazi anayoweza kufanya mwanaume hata mwanamke vile vile anaweza akafanya kazi hiyo, maana hakuna maendeleo bila mwanamke. Yuko mbele ya kamera Mama Apendeki Alphonsine, coordinator wa REFEADES, anaeleza zaidi kulingana na matukio haya ya mechi.
Ndiyo, asante sana kwa kuniswali kwa swali hilo. Unajua kama hapa tulikuwa na semina kufatana na approche communautaire sur la prévention des grossesses aux écoles de Fizi. Na kama tulifanya hiyo, baada ya tumeona tushindikize kabumbu ya wa binti, hii inakuwa ni kushindikiza ile seminaire ambayo tulikuwa nayo, na hii inasaidia, ni changamoto ambayo tumeweka kwa kuonyesha ya kwamba wasichana ni watu kama wale wavulana.
Ndiyo,
Wasichana tuwaprotege, wasichana tuwaone ni watoto kama watoto wengine.
ndiyo,
Sio ya kwamba msichana wakati anapoenda shuleni tumunyanyase, tumuharibishe, sababu tumeona kule shuleni kuna mambo mengi yanayopitika kule inayofuatana na violence sexuelle. Wakati wasichana wanaenda shuleni, unakuta walimu wao ndio wanaotuharibishia watoto wa vijana, na ile yote inaleta changamoto kufatana na watoto wasichana wasiendelee kimaisha kwa kazi za kesho.
ndiyo.
Na kwa leo tumeona wasichana wengi wamekuwa wadepite. Tunaona faida ya wasichana wakati wamepata kazi na wakipata pesa wanasaidia jamaa sana kuliko hata watoto wavulana. Ndio mtoto mvulana anasaidia jamaa, hatukatai, lakini wengi wao wakati anapata nani pesa anajichukulia yeye mwenyewe, yeye na mke wake na jamaa lake. Lakini watoto wasichana wanapopata pesa anajisaidia kule kwenye ameenda, anasaidia yeye na mme wake, na anasaidia pia hata kule ambapo ametoka, manake ni kwao. Na ndio sasa, na ile ndio sababu tumefanya kazi hii ili mujue kazi mwanaume anayoweza kuitumika, hata mwanamke naye anaweza kutumika.
Hiyo ni kweli, anaweza.
Tunaona wanaume wanacheza kabumbu na tunaona kama wanawake nao kuna washujaa ambao wanacheza kabumbu. Kumbe tusiharibu watoto, kwa sababu vipawa ambavyo watoto wanaume wanao na wasichana nao wana vipawa kama vile vile. Tuwache, tuwachunge na tuwalinde, tuwakinge kimazingira, ili nao watusaidie, ili nao waendeleshe maendeleo ya kesho. Hakuna maendeleo bila mwanamke, hakuna maendeleo bila mwanamke.
Na tunakushukuru. Labda kungekuwa na neno la mwisho kwa wamama wote au wasichana wote au watazamaji wote ambao wanakutazama kwa muda kama na huu.
Asanti. Neno langu la mwisho kama mimi coordinator wa Association REFEADES ni kusema ya kwamba sisi wamama, mila na desturi imetuharibu, na ndio sababu wakati tunaona mtoto mwanamke anaharibika tunampa ile kosa kwake. Nasemea ile juu ya nini? Sisi wasichana ndio tunaendelea kuambia watoto wetu ya kwamba muda wa kuzaa ni mapema. Mwanamke kazi yake ni mafiga na kuzaa. Hapana, ile siyo desturi. Tuelimishe watoto wetu, tuwe ana kwa ana kwa kuongea muda wowote na watoto wetu na kuwaonyesha madhara.
Ya wakati wanabeba mamimba shuleni, tuwaonyeshe madhara wakati unapozaa au unabeba mimba mbele ya wakati na viungo vyako havijakomaa. Tusikalie kama mila yetu nikisema na mwanangu hivi ni tabu au ni aibu. Wakati unapoelimisha mtoto wako hakuna aibu. Ujikaze umuelimishe kwa namna ile na nyingine. Na wakati tunapojua ya kwamba tukikaa tu hivi watoto wetu wataharibika, tuwasaidia kuwaonyesha kama kuma centre de sante na mahopitali kuna mambo mengi yanayokinga watoto wasichana wasibebe mimba za haraka, kama vile mapreservatif, kama vile njoli nimesema maprudence na mashindano, ili kusudi wanapoendelesha masomo wafikirie ukomo na baadaye waendeleshe maisha yao ya kesho.
Naam, labda ungekumbusha watazamaji jina lako.
Mimi naitwa kwa jina la Apendeki Alphonsine.
Ni kuongeza kwa ile yenye mama Kordo ameongea juu ya kukuza vipaji ya mabinti, maana vipaji inatafutwa, vipaji inahifadhiwa na vipaji inakomalishwa na watu.
Ndiyo.
Thème yetu ya leo ilikuwa inasema zéro grossesse dans les écoles. Maana tumeona kama ile mamimba ile isiyotarajiwa inaharibu kila kitu kwa watoto wa kike. Mimba isiyotarajiwa inatuma mtoto kwanza shule inaishia pale, ule kijana alimpatia mimba hata mchukua, anaingia hata katika maisha ya umalaya, maana amesababu njia yenyewe angepashwa kufuata. Na hiyo ndio ilikuwa thème yetu ya siku hizi mbili za mafunzo. Tulikuwa tulialika mapréfets, tulialika maproviseurs, tulialika na wanafunzi wale mafinalistes, kutaka tuwaoneshe kama hii kazi inapaswa ifanyike masomo, zéro grossesse dans les écoles. Sasa leo tumeongezea hako pia hii kandanda ya watoto wa kike. Ni kutaka tu kuonesha kama wanawake pia wana vipaji vingi. Ndani ya mabinti zetu mna vipaji vikubwa. Naweza mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona gisi wanawake wanachwana kabisa pale.
Ndiyo.
Hapo ni timu mbili zimepigana, ni Masanze na Union des Filles. Na baada ya hizo mtaona pia wavulana pia na wenyewe watacheza. Ni kusema kama tunataka jeunesse yetu iende sambamba, tusiache mtu nyuma. Maana ilionekana kama watoto wanaume ndio wanapaswa kushindikizwa, wakaonekana kama wenyewe ndio watakuwa wababa wa mafamilia. Kumbe mtoto mwanamke anaweza kufaa familia kushinda hata mtoto wa kiume. Na hiyo ndo maana tuko hapa, na tutaomba pia mtusaidie kupasha hii habari fasi yote kwenye maredio, kutaka isambae kabisa, ili tuprotéger mabinti wetu, maana ile kuwapatia mimba mbele ya wakati inakuwa inaharibu kila kitu na inafanya maisha yao kuzorota.
Tunakushukuru sana.
Asante, mimi nashukuru.
Mtazamaji, umetoka kunufaika yaliyo mengi na umetoka kusikiliza aliyosema Mama Apendeki Alphonsine ambaye ni coordinator wa REFEADES. Tukwambie kwamba tunakushukuru sana wewe ambaye ni mwaminifu zaidi sana kwetu, ambaye unakuwa ukitegea sikio na kufuatilia matangazo mbalimbali ya channel yetu ya TKTV ambayo inapatikana mkoani Kivu ya Kusini Mashariki mwa nchi ya DRC. Tunapeperesha bendera yetu yenye amani na upendo kwa watazamaji wote. Studio yetu nyingine inapatikana huko nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment vile vile na kushare. Dinamike Malembeni jina langu, nyuma ya kamera mwite Pepe We Wilonja. Karibu katika makala mengine ya TKTV.